Halo, naitwa Fredy Mshangama. Hii ni MN Channel. Karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Hekima ya Wakati. Hii ni Hekima ya Wakati. Katika maisha kila mmoja ana malengo ambayo amekusudia katika maisha yake na ana matarajio ambayo anatamani kuyatimiza, na mwingine hufanya kazi kwa bidii, iwe ni kwenye taasisi anayohudumia, iwe ni malengo yake binafsi, biashara zake binafsi, iwe ni kwenye kazi aliyoajiriwa, lakini hii yote ni kuweza kutimiza malengo yake. Na kila mmoja ana kiu na shauku ya kuona ya kwamba yale matamanio yake aliyoyakusudia yanafikiwa. Ni kweli katika maisha kila mmoja anatamani kufikia malengo. Yako mambo kadha wa kadha ambayo mtu anahisi ya kwamba yanamkatisha tamaa au yanamvunja moyo. Yako mambo ambayo yanakufanya usizifikie hatua zako. Natamani nikupatie mfano huu. Siku moja ndege alimuuliza nyuki, "Nyuki, hivi wewe ukasiriki? Hivi wewe huumii? Hivi wakasiriki wanadamu? Wanadamu ambao wanaichukua asali yako na kuitumia. Kabla ya kuichukua asali yako, wanakuja na moto, wanakuja na majani, wanawasha moto, wanakuchoma, wanakuunguza, wanakutesa, alafu wanaichukua asali yako. Hivi wewe hukasiriki? Hivi wewe huumii? Ikiwa unawatengenezea wanadamu vitu vizuri kama hivi, lakini bado wanakuja na kukutesa wakati wanachukua kitu ambacho wanakipenda na unakitengeneza wewe mwenyewe." Unajua, jibu la nyuki lilinifurahisha sana. Nyuki akamjibu ndege na kumwambia, ni kweli unachosema, ninaumia sana na inaniumiza sana, lakini nitafanyaje? Ni kweli ninaumia, ni kweli ninapata mateso, maisha yangu yanakuwa magumu, wakati mwingine vifo vinatokea kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kitu kimoja ninachotaka nikwambie ni kwamba hao wanadamu wanaonitesa, hao wanadamu wanaonichukia, wanaoniua kwa ajili ya asali yangu, tambua ya kwamba watachukua tu asali, lakini hawawezi kuchukua kipaji changu cha kutengeneza asali. Hao wanadamu wana uwezo tu wa kunitesa na kuchukua asali, lakini kamwe hawawezi kuchukua kipaji changu cha kutengeneza asali. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno na majibu ya nyuki. Una maana gani mfano huu? Inawezekana katika maisha yako wewe binafsi, katika taasisi unayofanyia kazi, katika biashara, katika kazi zako, katika familia, katika ndoa, kuna watu ambao wanapata mafanikio kupitia mgongo wako. Kuna watu ambao bila wewe kufanya wao hawawezi kufanikiwa. Lakini watu hao hao ndio wanaokutesa. Watu hao hao ndio wanakunyima haki yako. Watu hao hao ndio wanaokusema vibaya. Watu hao hao ndio wanaokukandamiza. Lakini pamoja na kukandamiza, ni watu hao hao wanaotegemea mchango wako. Wengine wanakuja kama marafiki tu, wanaongea maneno mazuri, unawashauri vizuri, lakini ukiondoka kidogo wataendelea kuzungumza vibaya, wataendelea kusema vibaya, watayazungumza maisha yako vibaya hata kama hawana mchango katika maisha yako. Na wengine wewe ndio unasababisha maisha yao yachanue, wewe ndio unasababisha taasisi ichanue, lakini bado watakukandamiza, watakusema vibaya. Niseme muangalie nyuki. Chukulia mfano huu wa nyuki, ya kwamba hata kama watu watakutesa, hata kama watu watakusema vibaya, hata kama watu watakuona hauna thamani, jua ya kwamba hawawezi kuondoa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako hawawezi kukiondoa, hawawezi kufanya kisiendelee. Ni wewe kuendelea kuchukua hatua, ni wewe kupanga malengo yako, ni wewe kuona ya kwamba ni namna gani ninaweza nikatoka katika hatua hii. Wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Kuna watu watakuzomea, kuna watu watakuona huna malengo, kuna watu watakuona hufai, kuna watu watakuhesabia vibaya. Hawatayasema maisha yako, wataisema familia yako, lakini kaa ukijua ya kwamba hawawezi kuchukua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Niite Fredy Mshangama. Hii ni MN Channel.
Kipindi ni Hekima Wakati. Tukutane saa na wakati mwingine hapa hapa MN Channel. Asante, bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Asante sana. Mungu akubariki.